Mimi ni Msukuma kabisa.
Ilikuwaje? Why did you even umejiweka kama hivyo Mayele? Unajua mtu akikuona hivi anajua ni kweli ni Fiston Mayele.
Na nasumbua sana mjini kwa swala hili la umayele.
Madem kibao.
Wanawake wa Mungu wananisumbua sana DM. Wananipenda sana.
Na ushaikuwa na mahusiano na mwanamke kwa kuwa tu wewe ni Mayele, wenyewe wanasema Mayele wa mchongo?
Yeye napenda sana madem mimi.
Unapenda?
Napenda sana.
Na mpaka sasa hivi umepata wangapi kwa hiyo nani yako ya kuwa Mayele wa mchongo?
Yaani DM na kama 10.
10.
Lakini sasa kwa sababu kutokana na mazingira niko busy na kutetema. Naamua kwanza kidogo niwatulize.
Nilikuona huko kwenye barabara hivi unatetema and Magere kanasimama kweli, anajua wewe ni Mayele kweli.
Ni kweli unajua Mayele kweli.
Na hata mtaani ukipita wengine wanajua ni kweli wewe ni Mayele.
Kabisa kabisa.
Mwenyewe umeonana naye?
Mwenyewe bado sijaonana naye, namsubiri akitoka huko Arusha.
Unatamani kuonana naye.
Kabisa.
He's one of the best right now. Fiston Mayele ame take over Tanzania, unajua, na anayewakilisha Yanga. Viongozi wa Yanga labda umebahatika kukutana nao bado, na unatamani kukutana nao?
Bado. Ndo kitu kikubwa.
Kwa hiyo ukiwa unatetema ni siku nzima unaingia mtaani unatetema.
Ndo kazi ilionileta Dar es Salaam.
Okay. Kwa hiyo umetoka Mwanza for this?
Tabora.
Tabora.
Nyumbani Tabora.
Nyumbani kwenu ni Tabora. Kwa hiyo umetoka Tabora kwa ajili ya kutetema tu mjini.
Kwa sababu Mayele nampenda kutoka moyoni kabisa. Na watu wananifananisha na Mayele. Kwa hiyo inakuwa ni mule mule, yani kwangu ndo mbaya sana.
Ni hizo jezi umenunua wapi?
Hizi jezi kanipa rafiki yangu tu.
Lovey dovey.